Bunduki hauwi watu, ila watu ndo wanaua watu. Dunia kama jalala, tazama kwa jicho la tatu. Ni saa mbaya, watu wana husda na roho mbaya, tunawaita watakatifu, kumbe ndo mavampaya.
Baada ya kuonyesha uwezo mkubwa wa kuigiza kupitia video zake za Tatu Chafu na Kipi Sijasikia, rapper Professor Jay amezungumza na E-Newz kuhusiana na mpango wake akiwa kama star kushiriki katika filamu.
Yalisema mengi demwangu alipotoroka, ni fundisho tosha na changamoto kwa wanachoka. Nimepita mengi mitihani ya kila namna, ndio maana mimi sishangai wakiniita mbeba lawama.
Jay amesema kuwa amekuwa na wazo la kufanya filamu kwa muda na pia amekuwa ameshafuatwa na wadau wakubwa wa filamu kuhusiana na yeye kushiriki katika hilo, na kwake swala hili linawezekana kabisa, huku akisisitiza kuwa yupo tayari kufanya kazi ya filamu na mtu serious kwa ajili ya biashara zaidi na si kuuza sura.
Washikaji wengine feki kwenye dili hawakujui, wanadhani kila jogoo akiwika ni asubuhi. Riziki ya mwezi ziba, labda mtaichelewesha tu, mnakesha mnishushe, Mwenyezi ananipaisha. Kote mlikobana kidume ndo natusua, mnanijua nakamua roho za bata zinaungua.
Ideas zipo kama utafuatilia Professor Jay, muda mwingi nafanyaga kama art of storytelling hivi katika nyimbo zangu, kuanzia Chemsha Bongo, si mtu mtenge, Zali la Mentari, ni kusaidiaje na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kuona kuna some sort of acting mle ndani katika videos na vitu vingine kama hivyo. Nadhani kwa sasa ilikuwa imefika, kwa hiyo tunaonesha tu uwezo, lakini kama Mungu akipenda tunaweza tukafanya vitu vingine, kwa sababu ukijua kucheza football ikatazi kucheza golf pia.
Walishashusha nimekufa, eti nimepata ajali, washindwe na walegee.
Kiukweli nimeshafuatwa na wengi wengi, nadhani muda mwingi waliona, wameona kina Ali Yakuti, tumesha discuss kuhusu hivyo, kwa sababu mimi mwandishi wa script na nini.
Mwenyezi ni kusema, wakasema nina ukimwi kwa kuwa nilikono ghafla. Wanataka kunizika mzima kabla sijafa.
Ya wamenifuata ma director wakubwa pia, hata Marehemu Kanumba, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, yani tulikuwa tumeshaongea vitu kama hivyo, alikuwa anaviona, alikuwa anaona kitu kwangu, sio?
Waliosema nina ngoma, wengine washafokea, wanaomba nife leo na mimi watatangulia. Mama pumzika pema, daima tunakulilia, na bado wanachonga sana, but man they kinizia.
Lakini kitu nachoweza kufanya kama mtu atakuja serious tufanye serious business, naweza kufanya serious business, lakini za kuapia kuuza sura kwenye movie na.
Naimba mtaji wangu ni nguvu zangu mwenyewe, siuamini mtu kamwe, najiamini mimi mwenyewe. Hata nikinywa maji wanadhani na kunywa.
Nimekupa mtihani mdogo sana umeshindwa kutekeleza. Mdogo sana umeshindwa kutekeleza.
Nahodha wa timu ya taifa ya Ghana Black Star Asamoah Gyan amelaani tuhuma ambazo zinatolewa kuwa alimuua rafiki yake msanii wa muziki wa kufokafoka Castro kwa kumtoa kafara. Tuhuma hizi dhidi ya Asamoah zimeendelea kushika kasi kutokana na mwili wa Castro aliyepotea akiwa mapumzikoni huko Ada kutopatikana mpaka leo. Msanii wa muziki wa Afrobeats Castro ambaye jina lake halisi ni Theophilus Tagoe alitoweka katika mazingira ya kutatanisha mwezi Julai mwaka huu akiwa na rafiki yake wa kike. Tukiwa tunahesabu siku 9 kuelekea fainali ya mashindano ya Dance 100 mwaka 2014 ku dance hapa Tanzania. Mashabiki kwa njia ya mtandao wamekuwa na maoni tofauti juu ya kundi kali ambalo kwa upande wao wanaona limekuwa kivutio zaidi katika mashindano haya. Hii ni kupitia ukurasa wa mahiri kabisa wa facebook.com/eatv.tv ambapo mashabiki kwa nafasi yao walipata nafasi ya kuzungumzia mashindano haya hususan katika hatua yake ya nusu fainali na kutoa mawazo yao juu ya kundi lenye uwezo. Siku ndio zinazidi kuyoyoma, mpango mzima ni tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu. Mbali na ujuzi wa kudance, tukiwa tuna kitendawili kikubwa juu ya kundi litakaochomoka na mpunga wa milioni 5 kati ya the WT, Wakalisisi, Best Boys, Wazawa Crew na The Winners Crew. Hapatoshi, chezea.
This is what you have been waiting for.
Wasawa. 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 Wenye vichwa vigumu
Wataelewa hata kwa fimbo.
Dance 100
Mwaka 2014 Hala 5.
Yeah, bro, ni sehemu ya maisha kila siku. Sema Dominic Nyalifa chezea, niacheni pita pom vroom, au sio? Kama kawa basi katika EATV Hala 5 yetu kuna baby amependeza kabisa, anacheka mwenyewe. Mwa baby. Anasema hai wana E-Newz, napenda kwa sehemu ndugu zangu mama na baba kokote walipo, chezea E-Newz utazimwa zi. Kuna baby drama hapa, hey, ni happy birthday. Okay, siku yake kuzaa. Happy birthday to you. Happy birthday dear Emiliana. Happy birthday to you. Ni mtoto Emiliana Mapambano Mlula anatimiza umri wa miaka 4. Hala 5 zaendee babu zake Sajeni Mlula na James Lawrence, bibi zake Lucy Dunda na Gema Choga, shangazi zake Stella Mlula na Sikujua Mnemba, babake mkubwa Dennis Mlula na babake mdogo Geoffrey Mlula wakiwa Iringa, na marafiki pamoja na Watanzania wote. Okay baby, yo keki kata keki tule na isubiri, au sio? Happy birthday mtoto wangu mzuri. Mwah! Kisses tena. Mwah! Happy birthday. It's me Dominic Nyalifa Chezea. Z.
Ambrose Naz, Ambrose KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.
Alafu na nini unakuwa uko kimya.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.